Siwezi jifulia, siwezi osha vyombo, siwezi panguza nyumba, yani hakuna kitu naweza fanya.
Mwanamke aishi na risasi mwilini baada ya polisi kufyatua bunduki mtaani na kumjeruhi kimakosa.
The greatest challenge to devolution, however, and ironically therein lies the key to its success, are weak intergovernmental relations and ineffective public participation in governance.
Ni miaka 5 leo tangu utekelezaji katiba kuanza, na sasa tume ya CIC inalaumu bunge la taifa na la seneti kwa kusaliti azma ya Wakenya.
Ndipo tukadevelop interest ya kuwa tuweze kuweza kufika tumuokoe ili tumpeleke kwa shule.
Baada ya KTN kuangazia masaibu yake, sasa shule moja kutoka Kilifi yaja kumwokoa mvulana aliyefungwa mtini mithili ya mifugo. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni Meresha Awiti. Mwanamke mmoja aliyepigwa risasi na polisi mwezi uliopita anaishi kwa hofu baada ya risasi kukwama kifuani karibu na moyo wake, na sasa amelazimika kuishi na risasi hiyo mwilini baada ya madaktari kusema kuwa haiwezi kutolewa kwa hofu kuwa atafariki wakati wa operesheni. Murimi Mwangi aliitembelea familia ya mwanamke huyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Wanasema dunia mwendo wa ngisi, kauli inayodhihirika wazi hapa kwa maisha yake Douglas Agini, ambaye kwa mwezi mmoja sasa amelazimika kujitoa majukumu ambayo awali hakuwa nayo. Lake limesalia kuwa chumbani siku nzima kukichunga kitoto hiki chake cha mwezi mmoja, majukumu ambayo mkewe ameshindwa kuyatekeleza. Kisa na maana
Ni shida. Siwezi jifulia, siwezi osha vyombo, siwezi panguza nyumba, yani hakuna kitu naweza fanya, nakaa tu hivi.
ni siku wanayoikumbuka kwa uchungu. Tarehe 28 mwezi uliopita majira ya saa 4 usiku waliamshwa usingizini na kelele za vurugu kati ya maafisa wa polisi na umati wa kazi waliokuwa wakimchapa mshukiwa wa wizi hapa mtaani Pipeline. Mary akaja kusimama hapa kujua kilichokuwa kikifanyika, ila dakika chache baadaye
I had nini za gunshot ngapi? 8 ambazo zilipigwa. So yeye akakimbia kukuja akaanguka hapa kwa nyumba hivi. Mimi kuangalia hivi nikaona damu, nikamwambia ai, hapa Mama Reni umeshutiwa.
risasi ilimuumiza mkono wa kulia kabla ya kuingia kifuani na kukwama karibu na moyo wake. Madaktari wakieleza kuwa risasi hiyo sasa haiwezi kutolewa kwa hofu kuwa operesheni hiyo itahatarisha maisha yake.
Anything can happen in future, ama she can develop side effects which can make her not to be comfortable.
Yani ni shida, inabidi kama ni kumchukua namchukua na mkono mmoja hivi ndio nimchukue, unaona. Haya pia ni kama kumrudisha chini, pia nimbebe na hivi mkono mmoja ndio nimrudishe chini, ambapo hata kanaumia.
Kilio cha haki cha familia hii kikisalia sawa na dua la kuku lisilomfika mwewe, kwani mwezi mmoja baadaye hakuna usaidizi wowote walioupata, huku maafisa wa polisi wakibaki kimya kuhusu tendo lao.
Hata watoto sasa inabidi hata sasa huyu first born aoshe huyu mdogo wake, au yeye aoshe vyombo, anasaidia kazi za nyumba. Imebidi hata mume wangu sasa kazini afanye nini? Apewe masiku, aombe masiku kazini akuja afanye nini? Anisaidie.
I just want justice to be observed. And then another thing, I just wanted to request the government if they can assist me, they can help me. I think if for her to seek the further treatment from outside.
Yamekuwa maisha ya dhiki na uchungu kwa familia hii, mamake Praise Liz akilazimika kuishi kwa uchungu baada ya kupigwa risasi ambayo sasa imesalia karibu na moyo wake. Na sasa familia hii inataka haki kutendeka dhidi ya maafisa wa polisi waliompiga risasi wakati wa kisa hicho. Muremi Mwangi, KTN, Pipeline, Nairobi.
Tukiachana na hayo, mwezi ukiwa unaelekea ukingoni, huku serikali ikiwa imeanza kutoa mishahara kwa watumishi wa umma, walimu wangali hawajapata hakikisho la iwapo mwisho wa mwezi huu watalipwa mishahara mipya kwa mujibu wa agizo la mahakama. Leo kamati ya bunge kuhusu bajeti imefanya kikao kufuatia ombi la walimu, huku wabunge wengi wakiwaunga mkono walimu. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Nick Wambua, katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion ameitisha tena kuitisha mgomo iwapo serikali haitazingatia agizo la mahakama.
Thank you, Chairman.
Kamati ya bunge kuhusu bajeti imekutana kujadili nyongeza mishahara kwa walimu. Hatua hii imetokana na wito kutoka kwa vyama vya walimu kwamba bunge la taifa liangazie suala hilo lililotia serikali tumbo joto. Wabunge hao walipata fursa hiyo kutoa maoni yao.
We don't want any industrial unrest now to take place. We must do all we can to pay the teachers.
Paying teachers is a basic thing that any economy which want to grow must do, and they pay them well.
I would urge this committee to request you to talk to Treasury and tell them to expedite. We need to deal with this issue as early as next week.
Huku Wizara ya Fedha ikilalamika ukosefu wa pesa, ni njia zipi zinazoweza kutumiwa kupata hela kuwapa haki walimu?
The first option is, if we are able to get a grant from anybody, that's the best option. That we get a grant, we pay teachers, and it becomes a closed chapter. No impact on the economy at all. That is an impossibility, because nobody will give you a grant to fund recurrent.
So it's a non-option, basically.
The second option is the option of getting loans. We get a loan either domestically or externally. And we are all aware of what we have as a public debt currently. So we are saying this option is one of the options which is going to trigger a lot of macroeconomic activities in this country. And to some extent, it will have impact, and more so advanced impact on Kenyans in terms of your incomes and in terms of your cost of living. The third option is we reduce our development expenditure to fund the recurrent expenditure.
Kauli iliyoibuka hapa ni kwamba tume ya huduma kwa walimu, Wizara ya Elimu na Wizara ile ya Fedha ziketi na kuafikiana.
They should not come here crying like babies and saying, what we do. They know what they should do. They know that the case has been decided. There should be a responsibility here, not only financial responsibility, but also social responsibility. We should see the Ministry of Education sitting with Treasury and coming up with a solution. They know the solution. Even if we don't collect enough taxes, Chair, but we cannot wait for another strike so that we take action, and by that time we'll have lost, Chair.
Wakati huo huo, naibu kinara wa CORD Kalonzo Musyoka ameunga walimu mkono na kuitaka serikali kuwafuta machozi baada ya kilio cha muda mrefu.
When you see teachers going on strike because of being denied what is rightfully theirs, it is inappropriate, it is unacceptable.
We hope they are prepared to pay teachers by 31st. Yes, that is a fact for sure. And that is not a matter to negotiate.
Walimu wanasema kwamba muda unayoyoma na iwapo makataa ya mahakama hayatazingatiwa katika muda ufaao, basi huenda wakagoma pasi kuzingatia athari zake. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Leo ikiwa Agosti tarehe 27 ni miaka 5 kamili tangu Wakenya kuanza kutekeleza katiba mpya. Tayari bunge limeongeza muda wa utekelezaji, lakini tume ya utekelezaji wa katiba CIC imewakosoa vikali wabunge na maseneta kwa kushindwa kutimiza makataa ya utekelezaji. Mwenyekiti wa tume hiyo amesema mizozo ya mara kwa mara kati ya wabunge na maseneta imeathiri utekelezaji katiba. Aidha, Nyachae anasema 70% ya katiba imetekelezwa na sehemu iliyosalia ni 30% pekee.
These include lack of clarity on the functions assigned to the different levels of government, as well as resource constraints associated with delays in disbursement and an apparent struggle over control of funds by different institutions and different arms of government. The greatest challenge to devolution, however, and ironically Therein lies the key to its success are weak intergovernmental relations and ineffective public participation in governance.
Miongoni mwa miswada iliyotarajiwa kukamilika kufikia leo ni mswada tata wa kutekeleza kanuni ya thuluthi mbili kufanikisha usawa wa jinsia kwenye mabunge ya taifa. Na badala ya kusherehekea matunda ya katiba mpya, wanawake wamekongamana katika ukumbi wa KICC kutafuta mwafaka wa kutekeleza kanuni hiyo ya katiba. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
The Honorable Member of Parliament for Runyenjes.
Miongoni mwa miswada hiyo 28 ni mswada wa kutekeleza kanuni ya thuluthi mbili kufanikisha uwakilishi sawa wa jinsia ambao uliwakutanisha wanawake kutoka kaunti 47 nchini kushauriana ili kutathmini jinsi mambo yalivyo. Hii ni baada ya makataa ya kikatiba kumalizika kabla ya sheria hiyo kuandaliwa.
Hatujafaulu kwa sababu kasoro iko kule mwenye katiba, na ile kasoro iko kwa katiba ndio tumeomba ya kwamba tuweze kuirekebisha.
Je, ni nini kilichosababisha mswada huu kugeuka na kuwa tata na kukosa kupitishwa?
I think because of the part of the issue of negotiating with our other colleagues, because this is a bill that requires the two-thirds majority, it has taken unduly long. But now we actually have two pieces of legislation that are before Parliament.
Some resistance by a section of leadership, not all, to the full realization of the two-thirds gender rule. Lack of deepening the awareness in the population and especially in the leadership, in Parliament, about the need to have inclusivity, gender inclusivity in everything we do.
Ndizo baadhi tu ya sababu ambazo viongozi hawa pamoja na wanawake kutoka kaunti 47 kote nchini sasa wanalazimika kujikunya kichwa na kujiuliza ni vipi wataweza kuziepuka.
It's dumb to have half of your team not playing, yet you expect to win.
Tunaposherehekea miaka 5 ya katiba, ya kweli mama wako na hofu ya kwamba kule National Assembly na Senate hatujapata ile mikakati inastahili ndio tupate wamama wa kutosha.
Ni hofu na mikakati iliyojawa na matarajio kuwa watakapoweka nguzo muhimu katika kipindi kilichoongezwa wataweza kufikia malengo haya, na kwa sasa tegemeo lao kuu ni ule mswada wa kiongozi wa wingi bungeni Aden Duale.
How can women parliamentarians make sure that women in the grassroots level and youth know the constitution?
And there are very many women stepping forward for all the seats, from the ward rep to the governor, to all the seats in the country. There's nowhere you can fault women.
Ni tarehe waliotaraji kuwa mswada huu utakuwa sheria, lakini licha ya kutofanya hivyo bado wako na matumaini kuwa ifikiapo mwezi Disemba mswada huu utakuwa sheria, na wanasema haki ya mwanamke na matunda yanayokuja na mswada huu yamechelewa tu kwa miezi 4. Francis Mtalaki, KTN Leo, katika ukumbi wa KICC.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia ikiwemo kamusi ya leo, ambapo leo tunakufunza kuwa Kitale sio jina tu la mji, liko na maana yake. Tujifunze basi kwenye kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno Kitale. Kitale ni nazi changa inayokaribia kuwa dafu. Mfano katika sentensi, hilo halijakuwa dafu, bado ni kitale. Tena wiki moja baada ya KTN kuangazia kisa cha mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 8 kufungwa mtini, hatimaye shule moja ya mafunzo spesheli imemwokoa mtoto huyo na kuahidi kumpa masomo. Mvulana huyo katika kijiji kimoja cha Pokot Mashariki amekuwa akifungwa mtini kwa kisingizio cha kumzuia asitoroke nyumbani. Kamchemenza anaarifu.
Tulipowasili katika kijiji cha Cheptunoyo, tulimpata Kiringit akiwa bado ni mfungwa chini ya mti huu. Haya ndio yamekuwa maisha yake kwa miaka 3 sasa, lakini leo Kiringit ni mvulana mwenye furaha. Ima anafahamu yanayomfika au la. Maafisa wa shule maalum kutoka eneo la Mtwapa Wametoa msaada wa kumpa hifadhi mtoto huyu.
Sasa tulipoona kwa gazeti juu ya mtoto mentally handicapped ambaye alikuwa amefungwa, ndipo tukadevelop interest ya kuwa tuweze kuweza kufika tumuokoe ili tumpeleke kwa shule. Nikaonana na babake na nyanyake na wamekubali.
Madaktari kutoka Chemolingot District Hospital wamekuja kuangalia, wakapeleka huko na wakasema, wakamake assessment, wakasema they were supposed to kumrefer apeleke kwa psychiatric.
Tulipokuwa hapa, Chemket Angolei, mama anayeishi na mvulana huyu, alimletea Kiringit chakula kama ilivyo ada. Hiki ndicho chakula kwa leo, kwani si kila siku hupatikana. Babake mvulana huyu ambaye wakati huo alilazimika kuwepo ili atoe idhini ya kuchukuliwa kwa mwanawe, alionekana kujumuika naye vyema, mara nyingi huwa mbali naye.
Anatugharimia matibabu.
Patrick Muzungu, mwalimu mkuu wa shule ya Saha Janand inayofadhiliwa na Mombasa Cement na Corrugated Sheets, anasema mvulana huyu huenda akawa ameathirika na hali ya autism. Aidha, mzee huyu atapata fursa ya kufika Mombasa, ataandamana na mvulana huyu akiwa mmoja wa familia yake.
Ni mtoto ambaye he can follow instructions. In fact, he is mild mentally handicapped and in fact he is autistic, si mentally handicapped, ambao yule akiwa akipatiwa proper medication and proper diet, huyu mtoto anaweza kufanya mambo makubwa sana.
Nimefurahi sana kuona kama huyu mtoto Karingita amepata msaada kuliko ile maisha yake yote ni anakaa peke yake, urafiki yake peke yake ni miti na kamba.
Kwa muda wa miaka 3 Kiringit amekuwa akifungwa chini ya mti. Mwanamke huyu anadai kuwa alifanya hivyo kumzuia asitoroke kama ilivyo tabia yake, huku akipiga guu safari za mbali kutafuta riziki. Hata usiku anapolala Karingit alifungwa. Mwanamke huyu hata yeye ni msamaria mwema tu, baada ya baba huyu kumrai amlee mtoto wake mkewe alipofariki. Nduguze Kiringit inaarifiwa wanaishi na jamaa wao wengine, huku Kiringit akisalia pweke. Kwa sasa hata hivyo, Kiringit ataungana na wanafunzi wenza 750 katika shule hiyo maalum. Bila shaka nyota yake imeng'aa na sasa si mfungwa tena. Kamchemenza, KTN News, Baringo, Pokot Mashariki.
Karibu tuingie uwanjani. Bingwa wa dunia mara nne Ezekiel Kemboi amedokeza kuwa kwa sasa anaangazia michezo ya Olimpiki jijini Rio baada ya kutoa taji la nne la dunia kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Kemboi ni kati ya wanariadha ambao waliwasili nchini mapema hii leo kutoka jiji la Beijing.
Ezekiel Kemboi aliwasili nchini akiwa amejawa na furaha na akijivunia sana kuandikisha ushindi wa 4 mfululizo kwenye mashindano ya dunia.
Winning fourth consecutive is another status, so I think I'm happy for that. And it was good for me, good outing. Just to be focused, stay disciplined, plan your races well, don't run so many races, take your time and you'll do it. I just still have one more race next week in Zurich. After that, take a rest. I plan for Rio 2016 Olympics.
I like it because it was my first year appearance in the World Championships on the track. So getting a silver for my first time really motivates me for the next. So for me, I'm feeling proud about it.
I wanted to be part of the team. I wanted to represent my country, and that's exactly what I did. And as for now, I'm back to my road racing because that's where my dreams are always there. But then I can't put the track out of there. I'm going to keep following Vivian's steps, and hopefully next year we will go back to the Olympics together, and hopefully I will be able to be in the podium.
Baadhi ya wanariadha waliofanya vyema kwenye mashindano ya dunia ya riadha ambayo yanaendelea jijini Beijing, Uchina, wameweza kuwasili hapa nchini. Hata hivyo, macho yataendelea kuelekezewa jiji la Beijing, huku Kenya ikitarajia kuzoa medali zaidi. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Mtazamaji, natamatisha awamu ya kwanza ya KTN Leo kwa sasa, lakini katika awamu ya pili kwenye KTN News tunaendelea na mazungumzo kuhusiana na migomo ya mara kwa mara kati ya wahudumu wa afya, na katika mji wa Nakuru katika studio zetu za huko tuko naye Daktari Samuel Oroko ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa madaktari na wauguzi humu nchini, na pia hapa studioni tuko naye Halima Adan ambaye ni mwakilishi wa wauguzi katika kaunti ya Machakos, lakini anamwakilisha katibu mkuu wa muungano wa wauguzi Seth Panyako. Wote wataweza kutueleza nini ni haswa ambacho kinasababisha migomo hii ya mara kwa mara, na je, kuna njia zingine ambazo wamejaribu kutafuta ili kupata mwafaka kati yao? Hayo yote ni katika muda usio mrefu, endelea kuwa nasi.